Na kukumbusha usisahau kusubscribe chini ya channel kisha ubonyeze alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kujipatia video ambazo zinakuwa tunazitoa hapa, ili uweze kupata mfululizo kamili na uweze kujifunza topic nzima bila kukosa subtopic yoyote. Kwa hiyo hapa tunaendelea na concept hizi katika accounting. Leo tupo concept ambayo inatambulika kama going concern. Twende tukatizame going concern ni nini na inajihusisha na vitu gani. Anasema the business assumed to continue in its operation indefinitely, kwamba biashara tunaassume kwamba itaendelea kuwepo au itaendelea na operation zake indefinite, bila kuwa na kikomo, unless there is evidence which indicates otherwise, labda kuwe kuna kiashirio ambacho kitaonyesha vinginevyo. Kiashirio kama vipi? Labda kama mmejiwekea nyie kwamba biashara yenu kila baada ya muda fulani mnafanya ndo mwisho, au kila baada ya miezi 3 inakuwa imeisha, hicho ndo kiashirio. Kwa mfano labda kwenye partnership ambazo ni za muda mfupi au joint ventures. Anaendelea kwa kusema in this context the business should continue to value its non-current asset at original cost. Kwa hiyo katika hii going concern, current asset tunazivalue at their original cost, tukiassume kwamba zinaendelea kutumika mwaka hadi mwaka, as it's not foreseen that they will be sold, kwamba hatuassume kwamba hizo current asset or non-current asset kwamba baadaye zitakuja zitafanyaje, zitauzwa labda. Nadhani hapo imeeleweka vizuri kwamba tunaassume kwamba asset zetu haswa non-current asset zitaendelea kuwepo katika biashara yetu. Hatu assume kwamba biashara itakuja kuisha au itakuja kufa mbeleni. Tunaassume kwamba biashara itazidi kuendelea na operation zake. Kwa hiyo zile asset zetu ambazo tunazimiliki tutakuwa tu tunazifanyia valuation, kwa maana zitakuwa zina depreciate. Kama zitakuwa zina depreciate, maana yake zinapungua thamani. Kwa hiyo tutakuwa tunazivalue kila mwaka ili tuweze kuendelea nazo katika thamani yake halisi. Hiyo ndo going concern. Twende tukatizame concept nyingine ambayo inafuata